Yeye takwenya enkaji e Maa Entasupai le Maasai, Entasupai JRTV nyumbani kwanza.
Hapa nazungumza na wanadada wa Masai ambao pia wamekuwa wakidumisha utamaduni wao, lakini kama unavyosikia sauti tofauti tofauti, hizi ni sauti za Kimasai ambazo zina ni sauti ambazo zina nyimbo tofauti tofauti wanaimba. Sasa nazungumza na mwanadada hapa. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Namelok Molel.
Wewe ni kiongozi.
Ndiyo.
Ni nani?
Mkurugenzi wa Osiligilai Maasai Lodge iliyopo Siha.
Karibu. Labda pengine kwa siku leo, leo inazinduliwa filamu ya Royal Tour ya kwake Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wananchi wote kiujumla. Wewe kama Masai unanufaika nini?
Nanufaika mengi, nikisema mengi namaanisha kwamba tumshukuru mama kwa kuitangaza Tanzania, tumshukuru mama kwa kuitangaza utalii, tumshukuru mama kwa kufungua sehemu nyingi mpaka tukajulikana Tanzania nzima. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana. Mimi kama Masai nanufaika mengi mno sana. Na siku ya leo sana tumefurahi kuwa na mama pamoja hapa jijini Arusha. Tunamkaribisha sana. Tunashukuru mama kwa sababu kutangaza utalii Tanzania ama kutangaza vivutio vingi Tanzania, it means kwamba na sisi pia fursa nyingi zinafunguka. Ndio.
Labda unasema fursa nyingi zinafunguka. Kwa jamii ya Kimasai imekuwa ikidumisha utamaduni wake kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Lakini pia tumeona kwamba kwa mtazamo wangu mimi naona kama kuna manufaa ambayo mnayapata, lakini si makubwa sana. Kwa kuweza kuliona hili katika hii filamu ya Royal Tour na kudumisha utalii wa ndani na wa nje, wewe kama mkurugenzi wa kikundi hiki, nyinyi mtapata nini hasa? Lakini mbali na hivyo ni kwamba jamii ya Kimasai, kama wewe ni Masai, unazungumziaje jamii hii ambayo kwa muda mrefu sasa imekuwa ikidumisha utamaduni, lakini pia kuna makabila mengine tofauti tofauti ambayo sasa hivi kama yamepoteza utamaduni wao, lakini nyinyi mnadumisha utamaduni wenu?
Naweza nikasema kwamba Wamasai tunajivunia utamaduni wetu kwa sababu hatujawahi kuupoteza. Na nasema nikisemea fursa nyingi, tunasemea labda kuna shanga za kushona, kuna culture nyingi. Kwa hiyo niseme fursa nyingi mbalimbali zinafunguka na mila na desturi yetu inaendelea kutangazwa nje na nje ya ndani.
Wewe ni mkurugenzi, kuna wale ambao Wamasai labda hawajapata elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya kutumia hizi fursa tofauti tofauti, kwa sababu tunaona kwamba Wamasai wamekuwa wakidumisha utalii na nini na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Labda wewe kama mkurugenzi sasa hiki kitu unakipeleka, utaifikishia jamii kwa namna gani, hii jamii ya Kimasai kuweza kuhakikisha kwamba nao wananufaika ipasavyo?
Naweza nikawaasa Wamasai wenzangu kwamba tunanufaika na mengi kupitia utalii. Tuupende utalii, tumsaidie mama kushika, tuende kwa pamoja, tumsaidie mama kutangaza utalii pote Tanzania, ndani na nje ya nchi, wala tusirudi nyuma, na utamaduni wetu na mila na desturi ziendelee kama vile vile. Na Wamasai msirudi nyuma, fursa ni nyingi, mambo ni mengi. Kwa hiyo tunampongeza mama kwa hili.